Jambo la kwanza ambalo nilipenda kulizungumzia ni kuhusiana na kanuni ya mafao kwa wastaafu ambayo itaanza kutumika tarehe 1 Julai, na kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa, kwa hiyo nilianza na hilo. Naomba nisiendelee kulizungumza, lakini kimsingi serikali imezingatia uendelevu wa mifuko, imezingatia ile mtu anapokuwa anapata ile malipo yake, mafao yake, anapopata mafao yake pia tumeyaboresha, kwa sababu kiuhalisia, na wala mimi sitaki kuleta debate, lakini nazungumzia kiuhalisia. Mimi binafsi leo hii ukinipa fedha yoyote ile, yani nitaitumia tu ndani ya muda mfupi, nitaiwekea mipango, nitaimaliza. Lakini lengo la mifuko ya hifadhi ya jamii ni kuwezesha mtu anayestaafu kuendelea kuishi. Kwa hiyo ndio maana tumeboresha kile ambacho unampa kwa mwezi ili aendelee kuishi maisha ambayo atamudu gharama za maisha hata baada ya kustaafu. Kwa hiyo mkupuo unaweza ukawa umepungua kwa kiasi kwa wale ambao walikuwa wanapata asilimia 50, lakini tumewaboreshea mafao yao kwa mwezi, watakuwa wanalipwa zaidi ya kile ambacho alikuwa anapata kama angepata mkupuo kwa asilimia 50. Lakini asilimia 81 ya wafanyakazi wote nchini tumewaongezea mafao yao ya mkupuo kutoka asilimia 25 mpaka 33. Sasa wapo wafanyakazi wengine ambao wanasema kikokotoo kipya kisitumike, wakati na yeye ni sehemu ya kuongezewa hayo mafao yake, lakini wanasema kwamba hiki kikokotoo hakifai, wakati yeye anaongezewa kutoka asilimia 25 mpaka 33, na walioongezewa ni wengi, asilimia 81 ya wafanyakazi wote. Ndugu zangu, naomba niendelee kwenye eneo lingine. Naomba niendelee kwenye eneo lingine. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza waajiri ambao wamekuwa wanatekeleza sheria. Najua sheria zipo, lakini sasa kuna mwingine mpaka mkasukumane, mkashtakiane mahakamani. Lakini niwapongeze sana waajiri ambao wamekuwa wanatoa michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati, kwa sababu wapo waajiri ambao hawatoi michango ya wafanyakazi na inasababisha sasa mtumishi ambaye amelitumikia taifa lake kwa weledi, kwa nguvu zake zote, kwa maarifa yake yote, anapostaafu anaanza sasa kuwa kama ombaomba, anasumbuliwa haki yake ya kupata mafao, anakuwa hawezi kupata kwa sababu ya mwajiri. Ni wasihi sana, leo niko nazungumza na waajiri, na wasihi sana waajiri wote nchini tuhakikishe tunatii sheria bila shuruti kwenye masuala ya haki za wafanyakazi. Tuhakikishe kwamba tunawasilisha michango ya wafanyakazi kwa wakati ili na wafanyakazi nao waweze kupata mafao yao kwa wakati. Haipendezi na sio mila zetu kuanza kuwasumbua wazee. Wazee wanatakiwa kuheshimiwa. Wazee ni lulu, wazee ni tunu ya taifa hili. Hatupasi kuwafanya ombaomba kwenye ofisi zetu. Anakuja leo unasema mwajiri hajaleta. Na mimi niseme kwamba nataka nianze program maalumu ya kuanza kuwapitia waajiri. Kwa kweli kwenye hilo tutapambana waajiri ambao hamtaki kutoa machango, lakini wengi mnatoa, ila wale wachache mnawaathiri wafanyakazi wenu. Kwa hiyo mimi kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia, niwaambie kabisa waajiri katika hili la kutowasilisha michango hatutakuwa na urafiki. Hamwatendei haki wafanyakazi wenu. Wanafanya kazi alafu wakistaafu wanaanza kuhangaika. Na hii pia inahusu pia hata baadhi ya halmashauri, si tu katika sekta binafsi. Kwa hiyo hilo nimeshaomba orodha ya wadaiwa wote. Wadaiwa wote ni wasii, kabla sijaanza kuwafuatilia, lipeni kwa hiari, kwa sababu lugha yangu haitakuwa ya urafiki. Kabla orodha haijanifikia, naomba mlipe kwa hiari haki za wafanyakazi wanapostaafu, waendelee kufurahia na sio wajutie kwamba hivi kwa nini sasa hata nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nawasihi sana kwa kweli Jambo hili halipendezi na ninakutana na malalamiko ya watu ambao hawajalipwa mafao, na ukifuatilia unakuta ni tatizo la mwajiri. Kwa hiyo nadhani sauti imetosha, si ndio eh? Sauti imetosha kwenye hilo eh? Ndugu mwenyekiti, jambo lingine ambalo mkurugenzi mtendaji mkuu wa ATE amelizungumzia ambalo serikali inaendelea kulifanya ni kupanga kima cha chini cha mshahara kwenye sekta binafsi. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais aliahidi, alisema kwenye Mei Mosi kwamba wafanyakazi jambo letu lipo, na hakuchukua muda. Baada ya wiki mbili lile jambo likatangazwa tarehe 14 mwezi wa 5, ongezeko la kima cha chini cha mshahara kwa sekta ya umma, kwa watumishi katika sekta ya umma. Sasa Watanzania wanaofanya kazi katika sekta binafsi nao pia tunaenda katika soko moja. Kama gharama zimepanda kwa watumishi wa sekta za umma, gharama zimepanda pia kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo niwatoe hofu watumishi katika sekta binafsi, hatujawasahau, tunafanyia kazi. Bodi ya kima cha chini cha mshahara imeshafika hatua nzuri, na niwashukuru chama cha waajiri, maana tulikuwa tuna wasiwasi na nyie, labda leo niwaambie kwa sababu jambo limeshakaa vizuri. Nilikuwa na wasiwasi nasema sasa watakuja, oh, uviko 19, oh, vita ya Ukraine, hatuzalishi, kwa hiyo yani labda tungetumia nguvu sana. Lakini nashukuru kwamba mazungumzo yetu yamekuwa very smoothly. Yaani waajiri wameelewa hali halisi na umuhimu wa kupandisha mishahara katika sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kweli tumeshafikia makubaliano, tuko katika hatua za mwisho. Maana unajua hivi vitu vinakuwa na kikao hiki, kikao kile, lakini niseme kwamba kwa ujumla maridhiano ni mazuri sana. Waajiri wameonyesha ushirikiano mkubwa na utayari wa kuongeza kima cha chini cha mshahara kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo nimefarijika kwa kweli, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani mnamuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ameonyesha ni namna gani anawajali wafanyakazi katika nchi hii. Hawezi kuingiza mkono wake moja kwa moja kwenye sekta binafsi kwa sababu ni makubaliano kwamba wanakuja kuwekeza na sisi kama serikali tunakuwa tunasimamia sheria. Lakini kitendo cha kupokea jambo hili la serikali la kwamba sasa na nyinyi ni wakati mwafaka wa kuongeza kima cha chini cha mshahara kwenye sekta binafsi, kwa kweli kwa namna ambavyo mmelipokea na namna ambavyo tumeenda nalo mpaka hatua hii tuliyofikia, ninawashukuru sana sana, na naomba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu hata katika mengine ambayo tutayaleta kwenu. Kwa hili ninawashukuru sana sana waajiri kwa ushirikiano wenu na wafanyakazi katika sekta binafsi. Naomba mtulie tu kidogo kidogo tu, tunamalizia, lakini mambo yenu mmetuweka hapa ili tuhakikishe kwamba tunalinda maslahi yenu na tunayalinda kikamilifu. Naomba tu muwe na subira kidogo, tunakamilisha mambo machache na ndani ya muda mfupi basi katika utaratibu ambao tutaupanga kama serikali mtatuona tukiwa hewani na tukitangaza mambo. Lakini nasema kwa furaha kwa sababu mimi ambaye niko jikoni nimeshanusa mapishi yamepikwa na yako vizuri, yatanoga kweli kweli. Wafanyakazi oye! Wafanyakazi safi! Ndugu mwenyekiti, serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa kupunguza tozo ambazo zinatolewa na kwenye upande wa waajiri, kwa sababu leo ndio nazungumza na nyie, mnafahamu kwamba michango ya wafanyakazi katika bajeti ya mwaka 2021/22 ilipunguzwa kutoka asilimia 1 mpaka 0.6 kwa sekta binafsi na 0.5 kwenye sekta ya umma. Lakini Mheshimiwa Rais amesema kama huu ni mchango kwa ajili ya mfanyakazi kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, atakapoumia wa sekta binafsi kiwango anacholipwa ni sawa na atakapoumia wa sekta ya umma. Anasema sasa kwa nini tunakuwa na viwango tofauti? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuupiga mwingi katika bajeti hii ya mwaka 22/23 amesawazisha. Kwa hiyo ameshusha tena Mchango wa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa sekta binafsi kutoka asilimia 0.6 mpaka 0.5, sawa na ambavyo sekta ya umma inachajiwa. Nani kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama?
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.